Machifu na manaibu wao katika eneo la Isiolo ya Kati walivamia maeneo ya kuuza pombe haramu ya Tumaini na Bulapesa na kuharibu maelfu ya lita za chang'aa, Kangara pamoja na Omona. Kadhalika waliharibu vifaa 22 vya kupika pombe hiyo isiyoruhusiwa. Kulingana na kamishna msaidizi wa eneo hilo Joshua Otieno Onyit, maeneo hayo pia huuzwa dawa za kulevya na lazima washukiwa wakomeshwe.
By air, by water, by sea, lazima hii kitu iishe, na wenye wanafanya hii biashara wasidanganye mtu ni vyenye wamekosa kazi ingine ya kufanya. They are doing a lot of things with that money ambayo tumepata. Sio watu hohehahe, ni watu wanajua sheria inside out.
We advise them to choose different business which is legally accepted. So for those who are doing this illicit brew, we are telling them to look for other businesses that they can do, which cannot put them in awkward position or situation the way they are at the moment.
Nilikuwa napika chang'aa kwa sababu nilikuwa na shinda ya kusomesha watoto mayatima. Bwanangu atakufa, ako hai. Hapana, siwezi wa bwanangu. Okay, mnataka niwe bwanangu? Bwanangu hajakufa.
Bwanako ni pombe?
Bwanangu hajakufa. Bwanangu ako hai. Ni nani huyu? Si ni bwanangu? Sasa naomba serikali wanisaidie, niachane na huyu bwana, nipate bwana mwingine mzuri.